Hello brothers and sisters. Mimi niko hapa leo nataka kuzungumza na jeshi la polisi kuanzia IGP na mamlaka za chini yake. Kiukweli ni kwamba mmepoteza uhalali wa kuwaelekeza Watanzania nini cha kufanya. Naona mnatoatoa maelekezo huko. Hayo maelekezo mmepoteza uhalali wa kuyatoa. Kwa sababu msingi wa kuundwa kwa jeshi la polisi ilikuwa ni kulinda raia na mali zake, si kulinda mafisadi, wezi wala rushwa, watawala wanaotapanya ovyo mali za wananchi, wanaotaka kujiweka madarakani. Haukuwa wajibu wenu huo. Na kwa sababu mmeamua kukipa kisogo haki na kuamua kutekeleza kila amri na sheria zote kandamizi, ninyi hamna tena huo uhalali wa kutuelekeza chochote na sisi tukawasikiliza. Huo uhalali hamna. Naona mnazunguka huko barabarani, mtaani, kila mahali Tanzania, na magwanda yenu na mabunduki, utafikiri mko mnatafuta wahalifu, kumbe mnatafuta raia wema kabisa ambao wameamua kupaza sauti zao kulitetea taifa lao kwa kusema ukweli. Sasa mimi niwaambie, ninyi mnafanya kazi ya kupiga watu kinyume na utaratibu, mnatuhumiwa kuteka, kuua na kupoteza watu, na hiyo haitufanyi sisi tuogope. Sisi hatuogopi chochote, kwa sababu tunajua hakuna utawala utadumu eti kwa sababu huyo mtawala alijenga hofu kwa wananchi. Hiyo hatuogopi. Sisi tarehe 29 wa Tanzania tunakwenda kuandamana, na ninyi hamna cha kutuelekeza. Sisi tunajua cha kufanya. Hii ni nchi yetu, sio ya kwenu. Ni nchi ya Watanzania, italindwa na Watanzania wenyewe. Kwa hiyo kila tutakachotaka kukifanya tutakifanya kwa ajili ya Tanzania. Hatutaogopa.